Oh yeah. Bana, tuko hapa mbele na huyu hapo unayemuona hapa ni Queen of Sugar. Naweza nikasema hivyo eti?
Yes, unaweza ukasema Chuga Mike and Queen. Hey.
Kwani huyu ni Rato?
Yani Rato Nation, Queen of Dancehall, government recognized. OG from A-Town, A City, out of Chuga. They call me Deep Rato. Welcome to Rato Nation, baby. Run ting ting, don't run we. Selector.
Najua mtu akikuangalia anaweza akasema kwani Rato anatokea kwenye familia ya Bobu?
Of course, man, I'm a Rato Marley girl, you know.
Inaitwaje hiyo?
Rato Marley girl, you know me, all the way from Jamaica, but we call it Chuga Maikan. All the way from A-Town, A City, out of Chuga. Why I say baby girl, she the Rasta. Yeah.
Noma sana.
Noma sana.
Rato, niambie, umetembelea leo Tingani. Mimi kwa mara yangu ya kwanza leo napata nafasi ya kukaa na wewe kwa ukaribu kuzungumza na wewe. I say Rato kumbe ni mrembo.
Kabisa kabisa, yani ni mrembo kweli babake, yani God akiwa anafanya mafekecha alikuwa yuko yante.
Noma sana.
Hapo siwezi kupinga baba.
Kuna mtu anajiuliza pengine DM zinazoingia kwa Rato mara nyingi sana huwaga zinazungumzia nini? Yaani endapo mtu amekudm pale, mara nyingi zinakuwaga ni story zipi kwa Dipo?
Kwanza nakukubali sana. I like your lifestyle. Most of people are on DM wana they like my lifestyle. Wengine wananiombea God bless you, ufikie malengo yako na vitu unavyotaka. Wengine nakupenda, yani nakupenda sisi ni kitu cha kawaida yani. Nakupenda ni za kushato, yani hadi hatuoni tena kama ni DM, tena ni comment. Yeah, kwa hiyo ni nyingi kwa kweli. Nyingi ni za blessing.
Okay.
Yeah.
Kuna watu kama wanatamani kidogo hivi Rato kama watu wanaona kama Rato, unajua Rato she's a cute. Yaani watu wanatamani kama kuna ugumu fulani hivi kama ungepungua kidogo, linawezekana ili Rato akapunguza ugumu kidogo.
Aise, kinachoweza kupunguza huo ugumu ni paradiso tu siku tukiyeye, lakini hapa tukiwa hapa duniani bado kiwalegezea watu wanakufanya vitu hamna, si unajua tena. Maisha yenyewe ni kukaza. Kitu yoyote unayefanya lazima ukaze. Usipokaza kusali, usipokaza kufanya kazi vizuri, usipokaza basi. Kwa hiyo mimi kwa kweli na huo mpango. Kwa hiyo lazima nikaze buti. Yaani lazima nikaze nati zote. Hata mwili usipoukaza vizuri, watu wanaweza wakakufanyia mafeke chetronics ikawa ni noma.
Huyu anaitwa Rato Marley.
Big nation, unaambiwa Rato Nation is a big nation.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu anajiuliza pengine ratiba za msanii wa kike ama mtoto wa kike za kawaida zile ambazo tumezizoea kwa kawaida, mtoto wa kike akiamka asubuhi labda atapiga deki, atafanya nini, ataosha vyombo, atafua labda kidogo. So unajua kuna vile vikazi kazi fulani vya kike kike. Rato anahusika nazo anapokuwa kwenye mazingira ya nyumbani.
Kwa kweli kazi za kike kwangu ni kuoga na kutakata
Only.
na kufua nguo zangu za ndani, hizo sifuliwi. Lakini kazi zingine kudeki, kuosha vyombo, kufanya usafi sijui nini na nini na wafanyakazi brasa. Unajua Mwenyezi Mungu anavyokubariki, kuna watu wanahitaji kushare na wewe baraka zako. Kwa nini amke nifue? Kwa nini amke sijui nifanye mausafi garden sijui nini nini, wakati kuna watu wanahitaji kushare hizo baraka na mimi? Kwa hiyo na share nazo hizo baraka. Lakini inapotokea by my own self najisikia kufanya usafi, sijavunjika mkono, I'm a very good cleaner, I can do by myself. Yeah, lakini sio kama ndo timetable yangu ya kila siku. Mimi nikiamka asubuhi na sali, naingia gym right on time, kisha naingia ofisini.
Rato, umepata baraka, lakini hizo baraka unasema kwamba Mungu akikubless lazima ushare na watu.
Big time.
Mimi nakubaliana na hilo, na ndio maana leo nakuona uko na wadudu.
Wa kutosha, unaona wadudu wamepanda ndege, chali yangu kupandisha ndege wadudu sio kazi ndogo. Yaani mpaka wagongwe mamuhuri wapitishwe kama wadudu ni cheche tronics. Yaani sio kazi ndogo, lakini inshallah Mwenyezi Mungu ametujalia wadudu wako Bongo wana enjoy, moto inalia, wako baharini saizi wanatoka naenda kukaa baharini. Hoteli yao iko baharini, wana enjoy, wanakula maisha.